Da.
Huyu ndio python. Ndio nyoka wa pili kwa ukubwa ulimwengu mzima. Wa kwanza ni anaconda, anapatikana Amerika.
Wewe ukimweka shingoni hawezi kukufinya.
Huyu saa hii tuko naye muda mrefu, miaka 10.
Ngoja, mkia una sumu.
Uzakuja hapa katikati pia unamgusa kwanza, unamsikiliza vile alivyo fresh, unaondoa uoga pole pole.
Ambayo nyoka ana sumu kwenye mkia.
Yeah, zile ni story tu.
Oh, unashika pa chini hivi. We hold tu.
Asije huku kichwa.
Huyu ni nyoka ambaye amezoea, tukimweka chini anarudi kwa nyumba yake mwenyewe.
Mustafa anajifanya fanya
Na tuko naye muda mrefu zaidi ya miaka 10.
Hivi ndio yuatisha sasa.
Mpaka sasa alipatiwa jina anaitwa Melita. Mwenzake anaitwa Natasha kule, yeye anaitwa Melita.
Uko baridi fresh. Uko baridi, njoo ushike.
Njoo nijisikie huru.
Njoo mshikie, njoo ushike.
Wanakula sungura, wanakula majogoo,
Yuko baridi vizuri. Njoo feel kwanza kabla huja.
hizo panya kuku, na kila mara moja mpaka wiki 2 mpaka 3.
Piga picha, piga picha.
Kamshike ule hivi. Ingia hapo katikati hapo.
Hana shida huyo.
Oh, na fresh unajua mshikilie vipi hivi?
Nikakosa.
Mikono iko chini hivi.
Nitalala.
Tosha.
Yaani vile akijinini hivi ndio
Hiyo
Ni muscle.
zajikaba.
tamaa. Sisi ajivuta kwenda mbele.
Ndio maana unabeba free. Mbona watetemeka bwana? Si kichwa iko huku.
Naweza toa somo ya hapo hapo. Ala sumu.
Huko ni muscle.
Da, pige picha.
Naam, kama unavyoona basi mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Jimbo TV, tuko maeneo ya Jungle Snake Park na kama hivi sasa hivi tuko naye nyoka ambaye kwa jina anaitwa Python ama kwa jina la Kiswahili anaitwa chatu. Hivyo basi kama unavyoona ndio sisi hapa tunacheza na huyu nyoka. Basi pasi na kuamini kwamba nyoka huyu unaweza ukacheza naye pasi na kukudhuru. Kama unavyomuona huyu kaka yetu hapa amemweka shingoni nyoka huyu. Basi ni kama mtoto wao ambao wanamchezea na pasi na kumuuma. Mpenzi mtazamaji, tuko maeneo ya Mwamanga Jungle Snake Park. Nyoka huyu anaitwa nani kwa jina lake? Huyu anaitwa Melita. Ndio tunamchezea hivi sasa, na ni nyoka ambaye ameishi hapa zaidi ya miaka 10 pasi na kudhuru mtu yoyote, pasi na kudhuru kiumbe chochote cha maeneo haya. Hivyo basi ungana nasi tukiendelea kutizama zile nyoka zingine pale. Pia vile vile tumeona nyoka ambaye kwa lugha ya kinyumbani inaitwa bafe ama inaitwa puff adder. Tumeiona pia na ukali wake ni nyoka ya tatu ulimwenguni kwa sumu. Ya tano. Ni nyoka ya tano ulimwenguni kwa sumu. Basi kama utaumwa na nyoka itwayo puff adder, basi kuna uwezekano wewe usichukue hata hatua ngapi, na basi wewe maisha yako yameenda. Wacha tuone kwengine kunaenda vipi.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.